Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji kokote uliko. Hii leo katika makala yetu maalum tunaangazia kampeni ambayo imekuwa ikiendelea katika kampuni ya Hope Media kuhusu RafikiMsoo. Ni kampeni ambayo imekuwa kwa muda sasa, na ninaye katika studio zetu Bwana Dismus Makanda ambaye ni mkuu wa Hope Media, ambaye ni bosi wetu katika Hope Media, aweze kidogo kutuelezea kuhusu kampeni hii ya RafikiMsoo ina maana gani na imefika wapi na kidogo imekuwa na impact gani katika utendakazi wa Hope Media.
Asante sana Bwana Dickens kunipa nafasi na kuongea na wasikilizaji wetu na wale wanatutazama. Mungu amekuwa mwaminifu katika shirika la utangazaji la Hope Media ambalo linamilikiwa na CITAM, Christ is the Answer Ministry, mahali ambapo tumesema kwamba lazima kila mmoja wetu ambaye kuna nafasi ya kusikia juu ya upendo wa Yesu Kristo asiseme kwamba hawezi kuja kanisani.
Naam.
Mahali upo, iwe ni nchini ama nje ya nchi ya Kenya, tuko na nafasi nzuri sana ya kusikiza juu ya upendo wa Yesu Kristo, kuambia kwamba Mungu anawapenda, anawahitaji, angependa kila mmoja wetu apate kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kupitia utangazaji kwa redio na kwa TV kwa miaka 20 sasa, tumeweza kuwafikia mamilioni za watu. Kwa mwezi mmoja, Dickens, huwezi amini kwamba wale watu ambao wanatusikiza na kututazama kwa TV na radio ni watu milioni 25.
Naam. Naam.
Hao ndio watu ambao kila mwezi tunaweza kuwasikiza. Hebu nieleze, ingekuwa ungetaka kuhubiria watu hao kwa kanisa, ungekuwa na makanisa mangapi? Kwa hivyo nikwambie tu wasikilizaji na watazamaji kwamba media ni mahali ambapo tutaweza kueneza injili na kufikia watu kwa haraka.
Mengi mengi zaidi.
Kwa hivyo tulianza campaign ambayo tunaita RafikiMsoo, ambao umeuliza.
Naam.
Tunaita kwa Kiingereza 100 for 1, kwamba ukitupa shilingi 100, ukitolea shilingi 100, tunaweza kumfikia mtu mmoja ambaye hajasikia ujumbe wa Yesu Kristo kupitia either kwa radio ama kwa TV, but pia online. Ukiangalia watu ambao wanatutazama na kutusikiza kwa mitandao ni watu wengi sana, iwe ni ushuhuda tunatoa, iwe ni nyimbo za ibada na kushukuru Mungu, ama mahubiri, ama mafunzo, ama vipindi ambazo zinaweza kuelimisha watu wote katika familia. Ukiangalia wale watu ambao wanasikiza ni wengi. Kwa hivyo 100 for 1 inakupea nafasi wewe mtazamaji, yule ambaye unatusikiza, kutoa tu shilingi 100 na usaidie Hope Media, usaidie ministry ya Christ is the Answer Ministry kwa kufikia wale watu ambao hawezi maybe nafasi ya kuja kanisani. They cannot be in a setup of a church. Wengi wao unapata wako kwa nchi ambazo kuna uruhusa ama kuna freedom ya preaching. Kwa hivyo kwa redio yake mahali hapo anaweza kusikiza na kuweza kuelimishwa, maisha yao kubadilishwa. Kwa hivyo kwa shilingi 100, ndio sababu inaitwa RafikiMsoo 100 for 1. Shilingi 100 ukipeana tunaweza fikia nafsi moja. Na unaniuliza utapeana namna gani? Ni kwa njia rahisi sana ya M-Pesa. Mahali uliko, najua kwamba shilingi 100 wengi wetu wa Kenya, Mungu ametubariki especially msimu huu wa Krismasi. Unajiuliza ni vipi utakuwa baraka. Unasema hauna hela, ungependa, but unaweza kufikia mtu mmoja kupitia hii kampeni ya RafikiMsoo. Unaenda kwa M-Pesa 933933, account unawekwa FOH. Basically FOH ni Friends of Hope. Kwa kupeana shilingi yako 100 inatuwezesha sisi kama Hope Media kuweza kuongeza kupanua mahali ambapo tunaweza fikia watu wengi. Kuna sehemu nyingi Kenya ambao saizi hatujaweza kufika in terms of broadcasting. Kwa kutumia hizi hela na fedha, tunapanga kufikia wale watu sehemu, nchi, counties, vijiji ambazo watu wengi wangetamani kusikia upendo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kukaribisha kila mmoja wetu, wale wameokoka, wanaamini kwamba Yesu Kristo anabidi kuwa anahitajika kuwa mwokozi wa wengi, wapeane shilingi 100, lakini sio tu 100, you can give more.
If God has blessed you, umebarikiwa, unaweza peana zaidi ya 100, sisi tutashukuru. Katika CITAM na Hope Media tuko na structures of accountability. We have a deacon board that looks at the resources, vile rasilimali za kanisa zinatumika. Kwa hivyo utasema kwamba nimepeana pesa zangu zitakuwa vipi? I want to assure all our givers, wale watu ambao wanapeana fedha especially kwa RafikiMsoo na 100 for 1, that the money is dedicated specifically to expand the reach, sehemu ambazo hatujafika kwa radio, kwa TV, kuhakikisha kwamba our online content transmission is efficient, that Christ may be preached across the globe.
RafikiMsoo, kampeni ya RafikiMsoo inatamatika lini ama ni kwa muda gani?
RafikiMsoo imekuwa kwa miezi 4 sasa. Inatamatika mwezi huu wa Desemba. Tuko na karibu siku kadhaa kabla tumalize. Tulianza mwisho wa mwezi wa 8, mwezi wa 9. Tulianza na kutoa ushuhuda, kuambia wasikilizaji wetu na watazamaji ni vipi huduma hii ya Hope Media imekuwa ya manufaa kwa watu wengi. Ukiangalia saizi katika mitandao na media space, content ambayo iko kule ni content ambayo haiwezi furahisha. Unaangalia, unasikiza mambo ambayo yanakushusha moyo, yanakupa hali ya huzuni, lakini tumeamua kwamba in the space where there is a lot of content that is not appealing, tunaweza kufikia watu wengi. Kwa hivyo kwa muda huu wa miezi 4 tumekuwa tukiimarisha our content. Na content yetu inafikia watoto, vijana, wamama, wazee. Tuko na content ya wale those we are calling singles, people are not married, family people, business people who want career people. Kwa hivyo kwa miezi 4 tuliimarisha content. Mwisho wa mwezi huu tutamaliza kampeni yetu ya 100 for 1. Na tunatumaini kwamba zile fedha ambazo tumepata kupitia kwa kampeni ya 100 for 1, Mungu atatuwezesha kupata nafasi ya kupanua mahali tunafika na kuimarisha quality na content katika Hope Media.
Tumalize Bwana Makanda makala yetu maalum haya na ujumbe wako hasa wakati huu wa Krismasi na sikukuu ya mwaka mpya kwa msikilizaji na mtazamaji huko aliko, na kidogo umesema kwamba pesa zake zitatumika vizuri hasa katika kukuza Injili, lakini pia mwambie ujumbe kidogo wa Krismasi na kuhusu masuala ya mwaka mpya na labda matarajio yako, matarajio yake katika utendakazi wa Hope FM, Hope TV na mitandao yake ya kijamii.
Wale ambao wanatutazama kwa runinga ya Hope TV na kutusikiza kwa Hope FM, tumewaandalia vipindi murwa kuanzia saizi hadi mwisho wa mwaka huu na mwezi wa Januari. Tumetambua kwamba familia ziko nyumbani, watoto wako nyumbani, vijana wako nyumbani. Kwa hivyo in terms of content, we have prepared content adequate to ensure that you are entertained, you are blessed, you are informed. Is a space where you want just to relax. Maybe hausafiri, utakuwa nyumbani, uko na runinga, uko na TV. Wale ambao hawana radio, utaenda mtandaoni www.hopemediakenya.org, utaweza kutusikiza na kututazama pale, na pia kuwaambia kwamba Christmas hii ni wakati wa kupenda. Onyesha upendo kwa watu ambao hawajajua upendo ni nini, na tunakupa nafasi wewe mtazamaji kwamba kuna watu ambao hawajasikia upendo wa Yesu Kristo. Inaweza kuwa nafasi yako ya kutumia wakati huu kuwa partner wa Hope Media, ili kwamba yule mtu wakati tunapoanza mwaka ujao na anaweza kusikiza upendo wa Yesu Kristo, iwe manufaa kwake. Kwa hivyo niruhusu niseme kwa niaba ya Hope Media, wafanyikazi wote wa Hope Media, kuwatakia Christmas njema, mwaka mpya ulio na fanaka. Wale ambao wanatarajia kwamba Mungu atawatendea, amini kwamba huyu Mungu ambaye tunamwabudu anajibu maombi. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Makanda kwa maelezo yako yote katika makala haya kuhusu RafikiMsoo na 100 for 1. Nami ningependa kusisitiza tu mpenzi mtazamaji kwamba shukrani za dhati kwa wakati wako, na pia ikiwa bado hujakuwa rafiki wa Hope ama RafikiMsoo ama Friend of Hope, ningeomba basi utumie fursa hii uweze kuwa rafiki wa Hope, uwe RafikiMsoo.
Kwa kufanya kile ambacho ningependa kueleza kwamba tumia simu yako, chukua simu yako, nenda katika kile app cha M-Pesa, kisha nenda kwa paybill, kisha weka nambari 933933, alafu katika account number weke FOH ambayo basi yamaanisha Friend of Hope. Baada ya hapo utaweka kile kiasi cha hela ambazo ungependa kupatia ama kuzawadi Hope Media kama Friend of Hope mwaka huu, kabla kampeni hii haijatamatika mwishoni mwa mwezi huu wa Disemba na hata baada ya mwezi huu, maana rafiki ni rafiki, haijalishi wakati gani. Kutoka studio zetu za Hope TV na Hope FM nasema kwa heri ya kuonana tena, nikisema kwamba Merry Christmas na mwaka mpya wenye fanaka, mpenzi mtazamaji. Kwa heri.